Mbona ucheki? Cheka.
Kababu zinalika.
Hebu cheka wewe, tatizo lako.
Angalia kamera.
Wewe tatizo lako. Mimi nataka nikununulie jezi la Simba.
Mimi nitapokea, si zawadi.
Sio zawadi, ukubali wewe ni Simba. Wewe Mwanaisha Simba. Huyu Simba damu. Mimi mbona namjua?
Muhindi leo mnyama Simba ameondoka na ushindi wa kishindo magoli 3-1. Zilikuwa dakika 90 za namna gani haswa?
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa magoli 3 na pointi 3. Sasa hivi Mwanaisha mwendo wa 3-3. Sisi mwendo wa 6-6 5-5 hatutaki. Sisi mwendo wa 6 wa 5 hiyo hatutaki sisi.
Kwa mnyama
hizo 6 5 za kununua sisi hatutaki. Sisi goli 3 2 zinatutosha, mradi tunakuomba pointi 3 muhimu. Hizo ni salamu. Hizo ni salamu.
Salamu kwa nani?
Kuelekea kwanza nianze na tarehe 3. Kwa sababu kiratiba katika upande wa ligi tutacheza na nyuma mwiko tarehe 3. Lakini namtamani sana. Namtamani sana tena namtaka waziri, namtaka.
Young Africa.
Namtaka na hamu naye.
Yanga anakutaka.
Na hamu naye, na hamu naye vibaya.
Yanga anakutaka.
Yaani mimi na hamu naye balaa. Yaani hamu yangu nimalizie kwa huyu.
Young Africans.
Yaani na hamu naye sana.
Alikama nani anakutaka?
Yaani mimi huyu asinikimbie muungano basi. Muungano asinikimbie. Kwanza nataka nimalizane naye.
Wanasema matumaini
amani pale nimalizane naye.
Wanasema matumaini ya Simba hivi sasa yapo muungano tu.
Hayo ndio maana nakwambia hivi. Hayo unayoniuliza kwanza mimi nataka nimuonyeshe kwamba lile goli lililokataliwa lilikataliwa vipi? Nikutane naye huko huko, wanaita nini, gereza gani lile waziri?
Guantanamo.
Gereza hilo hilo nikutane nao.
Guantanamo.
Ndio gereza ambao wanasema kwamba hapo ni mtu. Sasa mimi namtaka muungano kwanza.
Kwa kikosi kipi?
Yaani mimi namtaka sana Kwa kikosi cha nuclear sabu.
Kwa kikosi kipi?
Nuclear sabu.
Elie Mpanzu.
We, kipi sawala huyo? Sio mchezo. Yaani huyo sabu hatari. Unajua Irani. Weapons za Irani ndo anatumia sasa hivi.
Mpanzu.
Mpanzu, Elie Mpanzu, kipe sawala.
Maneno yalikuwa ni mengi lakini kwa Mpanzu katika siku za hivi karibuni.
Maneno gani?
Mara wao wanawadai, mara ule mkataba mjampa hela zake kamili, mara anajivunja.
Walikuwa naongea hayo ni nani?
Kwani?
Mimi nakuuliza, wewe si umeniuliza? Na mimi nikuulize kwamba hayo maneno yalikuwa naongelewa na nani?
Yalikuwa yanazungumzwa mitandaoni.
Na nani? Kama sio nyuma mwiko au nimekosea? Mimi nilikuwa nasikiliza kwa mshabiki wote au mwanachama wa Simba hayo maneno. Mwanaisha. Mliwahi kusikia niambie.
Sisi
Kwa hiyo, kwa hilo mimi najibu hivi kwamba wao wanatamani kila mchezaji wawe nayo wa Simba. Sasa hivi wanamnyemelea mwalimu. Sasa hivi wameshaanza kumnyemelea mwalimu. Yaani hao shida yao wenyewe nyuma mwiko wanadhihirisha kwamba Simba ni klabu bora. Simba ni klabu bora katika Afrika. Ndio maana utakuta wananyemelea wachezaji wetu. Na hawataisha hao. Hao kila kukicha watanyemelea tu. Sasa hivi wameanza waziri kumnyemelea nani? Mwalimu.
Lakini
yani wao wanaishia kumnyemelea, afu mtu anakuja kucheza kwetu.
Muhindi wa Simba imebakisha pointi la alama 5. Ilikuwa pointi la alama 8, leo pointi la alama 5. Unajiona Simba kuwa bingwa?
101% waziri. Sisi kwanza tutamalizana naye. Kwanza muungano tutamalizana naye, muungano. Hiyo muungano lazima tuzingatie. Alafu nitamalizana naye tarehe 3.
Tabaki alama 2.
Nitamalizana naye tarehe 3, itabaki alama Sasa unafikiri Azam atamwacha salama?
2. Naungana tena Azam.
Azam hamwachi salama. Azam hawezi kumwacha salama. Kwa hiyo kudondosha alama ni lazima.
Kwa Azam.
Hizo pointi 5 ni ndogo mno. Ni ndogo mno waziri. Huyu safari hii. Hifadhi maneno yangu. Safari hii ubingwa tunachukua.
Safari?
Ubingwa tunachukua, watake wasitake.
Kitu gani Kitu gani
Watake wasitake. Na kikosi bora, na kikosi bora. Wanafikiri na mchezaji kama Anicet Oura. Na Elie Mpanzu. Na Libasse Gueye na Loemba, nani wa kumzuia mimi?
Hakuna kumzuia mnyama kwa
Nani wa kunizuia mimi?
Wana Okello.
Unajua sisi Mwanaisha, tuongee kimpira.
Ndio.
Sisi sio timu ya kununua mechi. Unajua kilichotokea majuzi goli 6, wanashusha thamani ya mpira wa Tanzania hao nyuma mwiko. Wanashusha ubora wa ligi ya Tanzania. Lakini cha kushangaza kwamba bodi ya ligi inawakumbatia. Hiyo sio swala la kumbatia, kitu kiko wazi. Mtu leo wanaenda kutoa draw kwao bila bila. Inakuwaje leo timu hiyo hiyo mnawapiga goli 6?
Sio wamezidiwa ubora.
Kuzidiwa nini? Sehemu gani wamezidiwa? Kama kuzidiwa wangepiga 5 kipindi cha pili pia. Kwa nini wameshindwa? Leo Simba imefanya nini? Nikupeni mfano haya. Leo Simba imefanya nini?
Imeshinda.
Kipindi cha kwanza imefunga goli ngapi?
Nyama kashinda goli 2.
Si ndio? Si ndio? Kipindi cha pili imeongeza pasenti ngapi hapo? Kwa asilimia ngapi? 50. Na nyuma mwiko alichofanya nini? Nyuma mwiko kafanya nini? Sikashinda 5 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kimekwaje? Goli la jioni kapata moja tena. Kwa hiyo waache mambo hayo. Waache mambo hayo, wacheze mpira. Unajua sisi tunataka fair play. Bingwa apatikane halali. Bingwa apatikane yani kwa fair play.
Wao wanasema zile sita zilikuwa ni salamu.
Salamu za nani?
Naanza kutuma mapema tu.
Za nani? Kwa nani?
Tarehe 3.
Waje basi. Waje. Mimi ndio maana nilivyoanza nikasema nawataka.
Lakini gari lao limewaka, huoni?
Gari gani limewaka? Kwa lipi? Kwa goli 6.
Pacome ndani
Goli 6 za kununua.
Okello kawa mtamu.
Okello? Aha, Okello amekuwa mtamu eh. Sasa utamu wake kupiga cross katikati pale. Magoli yote matano. Ngoja tuambie wadau wa mpira wajue kwamba magoli 5 Mwanaisha yametoka katikati ya uwanja yote. Ilidhihirisha kwamba kuna vitu vilishafanyika. Namba 4 na namba 5 walimalizana nao. Namba 4 wa Mbeya City na namba 5 wa Mbeya City pamoja na kocha wao nani yule ambaye ana kadi ya Yanga, huyo huyo walishamalizana nao.
Sio ubora.
Leo unajua Maxime, kila timu anayofundisha ikicheza na nyuma mwiko lazima apigwe 6-5. Huo ndio kweli au sio kweli? Maana hebu tuongee kimpira. Huo ndio kweli. Kwa hiyo Maxime amehusika na lote hayo.
Mwarabu namzungumziaje Suleiman Mwalimu, mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye kwa siku hii ya leo anaonekana?
Mimi upande wangu namkubali. Ni striker wetu.
Ndio.
Ni striker bora. Na tuliongea kwamba kuna wakati mwalimu alichokuwa anakosea ni umakini wa umaliziaji. Lakini toka mechi iliyocheza juzi tulivyocheza na Dodoma Jiji amejirekebisha. Kwa hiyo mimi upande wangu mimi mwalimu naenda naye na muamini.
Inasemekana mwishoni mwa msimu Wydad Casablanca wanamhitaji mchezaji wao.
Sawa, si amekuja kwetu kwa mkopo. Lakini sisi kama tukiamua kuvunja benki tutavunja. Kama tukiamua kuvunja benki, kama tunamhitaji hata Wydad tutalipa wanachotaka. Hiyo ndio Simba.
Mnyama na jeuri.
Hiyo ndio Simba, tuna mo bana, tuna mwekezaji. Sio mwekezaji njaa. Tuna mwekezaji.
Simba ya bilionea.
Mwekezaji ni huyu. Mwekezaji ni huyu. Wengine waliobaki ni wazabuni.
Ukiwa na maana gani?
Sabuni wa jezi. Sasa wazabuni si unaeleweka mzabuni kama nani? Kama Jeruti ni mzabuni. Jairut ni mzabuni. Ana kit supply ndio.
Na kule upande wa pili.
Kwa hiyo je, kuna swali kuhusu hilo?
Shukrani sana Muhindi.